Bwana Yesu asifiwe sana. Apostle Levis 001. Mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nikisikia jambo katika ulimwengu wa roho lazima nitazungumuza. Manake sitaki siku moja Mungu aniulize kwa nini nilikufunulia mambo haya na wewe hukuyaongea. I'm just a messenger, I'm not a politician. Ninataka kuzungumza na Rais Ruto na nataka kuzungumza na Wakenya wote kwa jumla. Swali ambalo nataka nimuulize rais wetu ambaye anaitwa Ruto, kwani Gen Z na Wakenya walikufanyia nini? What mistake did we make to elect you to become our president? Ulikuja kwa jina la Mungu, ulihudhuria makanisa yote ukiongea vile ambavyo unampenda Mungu, na kwa sababu Wakenya wanapenda Jehova, katika ule mtego wakakuamini, walikuamini vizuri sana na wakakupea kura. Baada ya hayo tumeona mambo mengi ambayo hatukudhani yanaweza kufanyika katika chini ya uongozi wako. Ulipokuwa unafanya campaign, ulikuwa ukisema kwamba hakuna mtu atakuwa abducted, hakuna mtu atakuwa arrested kwa misingi, kwa sababu amekosoa serikali. Ulisema ya kwamba watu hawatabomolewa manyumba, hata kama itabomolewa watu watapewa wakati wa kujipanga, na zile zinahitaji kuwa compensated zitakuwa compensated. Mambo hayo yote uliyaongea, uliongea vile ambavyo utaboresha uchumi wa Kenya na watu wakakuamini, maana Kenya inatamani mpaka wa leo, siku hiyo na leo inatamani uongozi bora. It is unfortunate that chochote ulichotoahidi hakuna ambacho umefanya. You did the opposite. Not to talk about the story of Mama Mboga, not to talk about the story ya watu wa bodaboda. Maneno ambayo ulikuwa unazungumza ukisema ya kwamba ni bottom up, sasa imekuwa ni opposite. Langu haliko hapo siku ya leo. Ninaanza na kukuuliza swali, Mr. Mtukufu Rais, Gen Z walikufanyia nini? And I am tempted to ask you, hauna Gen Z katika familia yako? Don't you have Gen Z ambao wako katika familia yako? Kwa nini ninakuuliza hivyo? Nimeanza kwa kukuuliza Gen Z walikufanyia nini? Kwa nini nimekuuliza hilo swali? Kwa sababu jambo la kwanza, baada ya watoto kuuawa katika mtutu wa risasi, baada ya watoto wanaoitwa Gen Z kukamatwa na kufunguliwa mashtaka ambayo sio yale ambayo yanastahili kufunguliwa, baada ya wao kupigwa risasi, wengine wakaaga dunia, wengine mpaka wa leo hawajai recover, bado wana marisasi katika miguu zao, wengine hawajulikani kule walikokwenda. Serikali yako haijawahi kuja kimasomaso ikaita press conference vile tunaonaga mkiita press conference zingine hazina maana, maana hazikuwagi na maana. Vile mnaitaka press conference hizo zote, mnazungumza hili na lile na lile. Tumeona wale tu, nimemuona yule anaitwa nani, nimeona yule Secretary General wa UDA akiita press conference nyingi sana za kukashifu na za kuchochea Kenya ama kuongea ubaya wa opposition, lakini sijawahi ona akiita press conference aseme ya kwamba on behalf of the UDA government tunaomba msamaha kwa yale yalifanyika katika bunge. Hatujawahi ona, lakini ni sarakasi za kila siku. Sasa swali langu ninauliza hivi, na ninajua ya kwamba Wakenya wengi wanayo maswali haya ambayo ninauliza. Wahubiri wale tuko na wao wengi wamekuwa masycophant, they talk what they want. Wahubiri wanasema kile wanataka, wakiona mahali kuna pesa basi wanaunga huyo mtu mkono. Basi mi nimekuja niulize swali, nisimame kama Mikaya nikuulize rais, Gen Z walikukosea nini? Mbona hujawahi come up clear na kuapologize kwa familia za hawa watu ambao watoto wao waliuawa na damu yao ikamwagika ya Gen Z, kwa sababu wale watu hawakuwa majambazi, mbali walikuwa watoto wa Wakenya ambao walijaribu kuongelelea jambo ambalo limekera dunia nzima ya Kenya, ambayo wazazi wao wale wako mbele wameshindwa kulitekeleza hilo jambo, lakini wakapigwa risasi wakauawa na serikali Haijawahi jutia hilo jambo. We have never seen this government being remorseful of what happened during that Gen Z protest. Tumewasikia wabunge wakisema kama wao, nimemsikia Farah Maalim siku moja akisema kama yeye ndiye angekuwa rais hawa vijana wangekufa wote, Gen Z wote. Tumesikia vile wanasiasa wanaongeaga ambao hawajali. Sasa na mimi nauliza, kwani Gen Z walikosea kuwa katika nchi yetu ya Kenya? Are we together? Nataka kuuliza swali moja. Walikosea wapi? Na kila siku kuna swali najaribu kujiuliza kila mara ninapokutazama vile ambavyo unaendesha nchi hii. Are you happy ukiketi chini kwenye ofisi yako, kwenye sitting room yako? Are you happy with the way Kenya is now? Juzi umeenda mahali fulani, umeenda katika nchi ya Tanzania. Yule mama akasema ya kwamba mchape Gen Z viboko, wakija Kenya wakaenda kule. Uliposimama, Wakenya wengi walitaraji kwamba utasimama uliongelelea hilo jambo na uongee, yani you defend your Gen Z. Yeye wake kama atawapiga mikwajo wapige mikwajo, lakini wewe kulingana na mahali tumetoka na ile mauti ya wale watoto, usimame uongee kama mwanaume na uongee kama baba wa taifa la Kenya. Haukulizungumzia hilo jambo. Kwa mara nyingine ulionekana ukipiga makofi alipokuwa anazungumza hilo jambo. Sasa nikajiuliza swali, what is going on in our president? Mambo mengine yote ulizungumzia, lakini hiyo ya Gen Z hukuzungumzia. Our president, tulikukosea wapi wa Kenya kwa kukuamini sana? Kwako wewe kila kitu ni kawaida, as long as you hold that power, as long as you are the commander in chief. Wewe hujali chochote kenye kinafanyika kwa wananchi wa kawaida. Kuna watu ambao wanakuimbia nyimbo wakisema ya kwamba ni wewe two term, two term, and we have got no problem with that. Hatuna shida whether utarudi ama hautarudi, lakini utakapoondoka historia itaandikwa vipi kukuhusu? How will the history of this country remember you? Itakukumbuka vipi? Utakumbukwa wakati ambapo ndio kulipatikana majangili ambao wanaitwa goons wanaolindwa na polisi kuenda barabarani, kuenda kuharibu maisha ya Wakenya wengine, kuenda kuharibu mikutano ya wanasiasa wengine wenye wako na mawazo badala na yenyu. Will you be happy to be remembered on that? What happened to the president that I used to know? Tulikuwa na wewe wakati wa kampeni ile ya yes and no. Tulikuwa na wewe Tononoka. Nimekuwa na wewe State House Mombasa. I know you. I believed in you. What happened, sir? Ni nini kiliharibika? Gen Z walikukosea wapi? Kile ambacho watu wengi hawajui ni kwamba damu ya Gen Z, rais wetu, haitaenda hivyo bure, itaenda na mtu. Ilianza na Raila. Ilianza na Raila. Many people don't know why Raila died. Na mimi nazungumzaga kama mtumishi wa Mungu. Nilipata maono kwamba alikufa kwa sababu yeye alistahili kusimama kama mzee na apinge mambo mengi sana, lakini alikujoin na hakuna siku ambapo mliomba msamaha mkiwa kwa pamoja. Sasa Mungu akaona ikawa huyu anasapoti damu kumwagika, basi familia yao isikie vile ambavyo familia ya Gen Z ilivyosikia. Na wengine wenyu mkondo ni huo huo. You shed the thou shall not shed innocent blood. Nyinyi munaona ni kawaida. Kuna mambo Mungu amenifunulia na akaniongelesha. Kuna wengine wenyu mtachaguliwa, lakini mtakufa kwenye ofisi. Sijasema ni wewe na sijataja mtu, lakini aliniambia those leaders ambao wamejaa kiburi, nitaruhusu watachaguliwa, lakini nitatuma roho ya mauti kama kule Egypt itawachukua katika ofisi. Jambo langu kubwa ni kuomba hivi, it is not too late kwa watu kufanya amends with God. What is it so hard kuwewe kuita press conference? Mambo mengine tunaona unaenda mahali unasema nitatoa hii, nitafanya hii, nitafanya hii na inafanyika. Mbona ya Gen Z haifanyiki? Mbona haifanyiki ya Gen Z waliouawa? Compensate them na muombe familia hii msamaha. Na watu wawache vita vya ukabila na vurugu.
Na tuache, maana nchi itachomeka.
Asante sana. Huo ni Pastor Levis akizungumza. Kama unavyomjua, Pastor Levis ni pastor ambaye anajulikana sana hapa nchini Kenya. Amekuwa akitabiri mambo mengi, lakini yamekuwa yakifanyika. Sasa hivi ameweza kuja na barua ambayo amesema kwamba ni third open letter to Mr. President. Amesema kwamba rais ameweza kufeli mara nyingine tena. Kama unavyomjua, Pastor Levis ni pastor ambaye amekuwa akitetea sana wananchi, wengi wakisema kwamba ako upande wa opposition, lakini yeye anasema opposition ikifanya kitu mbaya ni jukumu lake la kuwakosoa ama kuwatabiria kile ambacho ameweza kuyaona. Sasa hivi ameweza kumkosoa rais akisema kwamba ameweza kufanya tena makosa mara nyingine. Sijui una maoni gani kuhusiana alichosema Pastor Levis. Kama uko na maoni niachie hapo kwenye comment section. Kama huja subscribe na kuomba uweze kusubscribe, finya notification bell ndio wakati wote tunapata habari kama hizi unakuwa wa kwanza kuzipata. Hadi wakati mwingine, nakutakia mchana mwema. Asante sana na ukuwe na siku njema.